Lazima ujue kwamba kila mwanadamu ana ndoto na lazima apige hatua. Usipoitaka hiyo utakuwa na roho mbaya. Sasa inategemea yeye mwenyewe kwanza, ianze na mimi, inaanza na yeye mwenyewe. Hatua yake anayoifanya, anaifanya positive au negative. Kwa mimi kwangu ukiangalia pale utamkuta Lil Ommy ana chombo chake, Kitenge ana chombo chake, Baba Levo ana chombo chake. Watu tofauti tofauti na chombo chake na pale wanafanya na wanafanya vizuri. Sasa ni mimi naonaga ni mila au itikadi za kizamani, mtu akifanya kitu na hating ajira. Sasa ukitazama kwenye positive mtafanikiwa. Ukitazama katika hating ndio sasa hauji kulaunch, siwezi kwenda pale, nikienda pale nitampa kiki Baba Levo. Sasa unataka afanyeje she? Unataka kila siku wewe yani yeye aweje sasa? Lazima watu wakue sasa. Yes, na mimi watu na wasisitiza na kuwasihi kwamba tafsiri ya kukua ni kuongeza majukumu na fedha, sio kuacha jambo moja kufanya lingine.
Hapo
Ndio maana baba, mimi ningekuwa nishaacha kufanya muziki kwa sababu biashara nazozifanya sasa hivi zinanitengeneza fedha nyingi kuliko muziki nilokuwa nao. Sasa lakini hautaki kuacha, maana yake ni kwamba umeanza muziki, unatengeneza na riziki nyingine, riziki nyingine. Yes.